Bila shaka unaikumbuka au unamkumbuka Kipikipiki Posta wa WCB ambaye of course kuhusiana na ile issue ya Rita ya kipindi kile ambayo alikuwa akitumwa na Diamond Platnumz kwenda kumwombea msamaha au mambo mengine yote yaishi na vitu kama hivi hapo. Hapa namzungumzia Idris Santo. Idris Santo of course ni moja kati ya mtu wa karibu sana Diamond Platnumz, lakini pia yupo kwenye management ya WCB pale, amekuwa akisimamia baadhi pia ya wasanii. Na Santo bwana of course ndio mtu ambaye yuko karibu sana na D Voice, au sio? Sasa tunafahamu kama siku ya juzi ilikuwa ni siku ya birthday ya kwake Lulu Diva, na Lulu Diva alikuwa akiwishiwa na watu wengi sana kwenye mitandao ya kijamii huko, watu wamemposti na mambo mengi sana. Hata D Voice mwenyewe pia aliweza kumposti na akasema happy birthday Mama G au Mama K of course. So ilikuwa iko hivyo. So mambo yalikuwa yako mengi sana na watu wengi sana. Sasa Idris Santo bwana anasema yeye ameshazoea lawama. Kutoka kwenye ukurasa wake wa Instagram, Idris Santo aliweza kuandika, aliweza kuposti picha ya Lulu Diva, then akaandika ujumbe akasema hivi: kifua cha kuvumilia kiukweli sina na nishazoea lawama. Happy birthday shemlake Lulu Diva, roho ya kijana wangu D Voice iti iishi miaka ya kobe mama yetu, ila msinipigie simu imezima. Shaona. So aliweza kuweka ujumbe huu hapa, na ujumbe huu bwana umeweza kubeba vitu vingi sana, vingi sana, na moja kati ya comment ambayo of course imenifanya na mimi pia niweze kusogea hapa kukupa hii story ni comment ya D Voice. Kuna comment kadhaa hapa, hata Lulu Diva pia alikuja akacomment akasema, Tosi mi sikupigii, enda kituo chochote Mwanza nikukute, au sio? Yani kwamba nenda kwenye kituo chochote Mwanza cha polisi nikukute. Na hapa akaja pia D Voice mwenyewe akasema hivi, Tosi pokea simu please. Ushaona? Yani kama vile tayari amepigiwa simu na apokei. Tunafahamu kwamba Lulu Diva scandal za mara ya kwanza kabisa amekuwa ni mtu ambaye ameshirikishwa sana kwenye scandal za wasanii wa WCB. First time ilikuwa ni alikopo Lava Lava, na mpaka ikafikia hatua akaenda kutoa mashtaka mahakamani kwamba anazalilishwa na vitu kama hivi hapo, kitu ambacho alikuwa ni hivyo. Sasa kwa hili pia ameweza kutoa hiyo comment kwamba nenda kituo chochote cha polisi hapo Mwanza nikukute. So ni kama vile matani, kwa sababu the way unaonekana haya mapenzi yapo since day one, kwa sababu sasa hivi ukipita kwenye ukurasa wa Instagram kwake D Voice, of course ameweza kuposti, I mean kwamba ukipita kwenye ukurasa wa Instagram wa huyu Santos, of course, kama ndani ya hata masaa 24 hajafika ameweza kuposti picha ya D Voice akiwa amechora tattoo ya Lulu Diva. Sasa hatujui ni AI au yenyewe. Sasa kama amebatanisha na ujumbe ambao unasema hivi, he, ndo yameshakuwa haya sasa, huku ni kuoza au kuozea, afu akamtagi D Voice hapo. So imekuwa ni kama kuna kitu, lakini pengine labda picha ya AI au ni aje, lakini kwa haraka haraka inawezekana hii ni sehemu ya promotion ambao wamekuwa wakifanya, kwa sababu D Voice tunafahamu anaendelea kufanya promotion ya media tour yake na vitu kama hivi hapo, labda ndio yale ambao wameamua kuyapanga kuyafanya kwa namna moja ama nyingine, lakini inawezekana hili pia lina ukweli ndani yake, kulingana na hichi ambacho Santo amekuwa akikieleza. Sasa Santo ni mtu wa kujilipua sana, na hii imekuwa ni tofauti sana kwa namna moja ama nyingine. Bana, kwenye upande wa comment wewe unasemaje kuhusiana na mahusiano ya Lulu Diva pamoja na D Voice?